KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, tuko hapa Tabata Mawenzi, tupo na wanaume na tumeona tukio la jana kutokea kule Kimara. Mtu ameshikwa tu bega tayari, maumbile yake hayaeleweki, hayapo. Sasa tuko na wanaume hapo, watazungumzaje namna ambavyo ameyapokea. Habari yako?
Safi, hali vipi?
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee wa Neno.
Hebu tuambie jambo hili ambalo tunalisikia kwamba sasa hivi wanaume bwana, mtu akikuomba chenchi, mtu akikushika bega, sehemu zako za siri zinapotea ghafla. Wewe unalichukuliaje jambo hilo?
Kwanza cha kwanza kabisa, utandawazi unasema ushirikina hawaujui kama serikali, ushirikina hawaujui. Ushanielewa. Ila kwa kifupi huyu hao wana mbinu za ushirikina. Kwanza wengine kutaka mali za haraka kupitia zakari za wanaume, au penginewe ana huo mchezo anaufanya kimya kimya kimazingira ya giza, zikitoka zile zakari zinaenda kumfanyia vitendo hivyo anavyovipenda yeye, ila kuvionyesha wavionyesha wanatumia mazingira ya giza. Umeelewa? Lakini kwa kweli tendo hilo linatisha, kwa sababu mtu ushikwe tena zakari ipo tena, kati zakari ndio uume. Hilo swala linatisha kweli.
Na nyinyi kama wanaume mmejipanga vipi kulipokea?
Kama mimi nishakuwa na mitoto mingine, nimeshakuwa na wajukuu, vitu vya kawaida, kichukua ichukue kama anataka kwenda kuitumia. Ila kama mitoto nayo hata pressure naye sina, namuona yani anajisumbua wakati pua zimeangalia chini, na yeye kesho ataenda kuzikuta zakari zake chini zinaoza tu.
Na nini mtajikinga vipi kwa sababu hili tukio ndo limeanza?
Swala hilo alijikingi hilo kama popo bawa kipindi kile. Ulisikia popo bawa watu wanalala nje na washakuni nini, akiamka asubuhi kavunjiwa yai mtu. Na swala hilo ndo kama hilo la sasa hivi tu.
Kwa hiyo hakuna kinga.
Kinga unaifanyaje sasa? Kinga Mungu tu, labda wewe uende sena msikitini, kanisani umuombe Mungu sana, kwa sababu hayo mambo ya kishirikina. Na watu wanataka utajiri wa haraka. Mtu anamtoa babake mzazi, anamtoa mwanawe, anamtoa mjomba wake, mradi awe na mali. Kumbe mali ukienda kijijini ukilima migomba mdizi, mikahawa unapata mali. Ila wanataka kuchelewa, wanataka haraka. Haraka ndo inawaponza vijana na wazee, lika zetu. Yani haraka ndo siku zote watu inawaponza. Unataka zile mali za haraka haraka, ndo unafanya vitu tofauti na yani hadi Mungu unakuwa umuogopi. Kwanza cha kwanza jibu anakuambia kabisa leo enda karudi kaleta majibu nani? Kwa hiyo anafanya hapa duniani mradi aonekane yeye memba na mimali na migari na nini, lakini bure tu. Hakuna kinachobaki, pua zimeangalia chini, wote tutakufa tu. Kwa sababu huyu anataka akipita tu anakushika, na kwenye daladala watu wanapanda mpaka wanakumbatiana. Sasa namna hiyo si ndo watu zitapukutika hizo zakali zitapukutika nyingi. Sababu akienda tu kwenye daladala akipanda, hebu sogea nisogee nyuma niwapishe watu, kumbe ndo wanapukutisha watu. Sogea, sogea, ndo watu zinapukutika tena kama unavyoziona embe zimeiva juu ya mti. Sasa balaa hilo rafiki yako. Hilo balaa. Na huyo mtu huwezi kumjua kiharaka haraka, si ndio maana nimekuambia kiini macho. Yaani kiini macho, yani mchawi siku zote anakuja ndani, anaweza kukukuta una misimu, una miela, una nini. Na kaingia hujamuona, lakini anataka kuondoka na nywele za kwapa tu. Miela yote anaacha ndani, mimali yote anaacha, ili mradi tu akafanya ushirikina wake anaotaka yeye.
Akazungumza vipi ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Vipi hili swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tumesikia jamii hasa jana tumesikia Kimara tukio kama hilo limetokea, kwako wewe linakupa picha gani?
Picha mbaya sana kwa sababu sisi wa kiume tukio kama hilo lilikuwa sio zuri. Sasa hatujajua malengo yao ni nini, kwamba Tanzania kusio na wanaume au ametumwa tu na mataifa makubwa ambao yanataka watu wengi tuwe mashoga. Hatujaelewa shida yao ni nini, kwa sababu tunachoomba tu serikali hapo ichukue hatua kali za kisheria, aidha watu wanyongwe au wafanyaje au wauliwe wakionekana, sababu hatujui maana yao ni ipi, hatujui lengo lao ni ipi. Unapochukua uume wa mwanaume alafu tutabaki vipi sasa? Ina maana kwa wanawake watupu, sisi hatuwezi kujua maana yao ni ipi kiukweli. Hicho kitu ni kibaya kwetu, kinatutisha, kinatukosesha amani kwa sisi wanaume. Serikali hapo ichukue hatua kali za kisheria, kwa sababu kwa watu kama hao sio watu wazuri kwa taifa letu. Kwa hiyo ikishapitia kwa watu 100, 300 washachukuliwa hivyo vitu, huoni kama itakuwa ni balaa tena kwa nchi yetu? Kwa sababu mjui mbaya wako ni nani, isipokuwa tu sisi wenyewe tuwe makini, tuache kusalimiana salimiana, na mtu sikubali mtu akakugusa.
Jambo ambalo linaendelea mitandao ya kijamii kuhusiana na siku ya jana kule Kimara, kuhusiana na jambo ambalo lilitokea kwamba mwanaume alishikwa bega, mambo yake ya ambayo inasababisha yeye awe mwanaume kupotea. Wewe kwako wewe unachukua picha gani au unaipokeaje?
Hiyo picha au tukio ambalo linatokea kama hilo, kwa kweli linakuwa linatisha sana, kwa sababu heshima ya mwanaume ni uume wake. Sasa unapochukuliwa Kunakuwa hamna kinachoendelea. Manake huyo mtu ni kama amefutiliwa kabisa mbali. Na hiyo ni teknolojia ambayo imekuja ambayo yani hata watu hatuijui. Kitendo cha mwanaume kuondolewa wanaume wake haifai kabisa. Wanakuwa wanamuondoa katika ulimwengu wa nchi hii. Na hao watu ni watu wa namna gani? Kwa kweli serikali ifuatilie kwa kina, watu hawa wakamatwe haraka. Na kama sio kukamatwa, utafiti ufanyike ili iweze kujulikana kwamba ni nini kinachoendelea mpaka wanaume wanafanyiwa hivyo. Kwani wanaume tunaonewa sana mpaka leo hii? Mimi ninachoona ndio hicho, watu fuatiliane sana, mtu akae kwa heshima na ilinde nchi yake vizuri. Anapokuwa katika nchi yake afurahie kuwa katika nchi yake, sio sasa aanze kuogopa ogopa. Sasa tunakoelekea itatubidi wanaume tukae ndani kwa ajili ya kujilinda, maana tunawindwa sasa.
Mtazamaji wa KASACO Media, hayo ndio baadhi ya wanaume ambao wamezungumza. Wengine wamesema kwamba sasa hivi kitafika hatua watakaa ndani, kwa sababu tukio hili lilitokea siku ya jana kule Kimara, mtu kashikwa tu bega, mambo yake, heshima ya mwanaume inapotea. Hayo ndio maoni yako. Mimi sina mengi zaidi ya kuambia tu kuweni makini wanaume. Nyuma kama alikuwepo Swaumu, jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.